Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukusogezea za vita vinavyoendelea kushika kasi baina ya Israel dhidi ya Hamas, ambapo yako mengi yanaendelea kushika hatamu huko hatua kwa hatua. Naendelea kuyafahamu hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na katika moja ya taarifa ambayo na kusogezea hapa ni juu ya maziko ambayo yameweza kufanyika ya Shahidi Ismail Haniyeh ambayo imefanyika huko Doha, Qatar. Maelfu ya watu wamekusanyika kwenye msikiti mmoja huko Doha kutoa heshima zao kwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas, Shahidi Ismail Haniyeh. Kwa mujibu wa Al Jazeera, swala ya Ijumaa imeswaliwa katika msikiti wa Imam Muhammad Ibni Abdi al-Wahhab wa Doha, ikifuatiwa na swala ya maiti ya Ismail Haniyeh. Baada ya hapo, mwili wa Shahidi Haniyeh ulisindikizwa na maelfu ya watu hadi kwenye makaburi ya kifalme ya Lusail kaskazini mwa Doha ulikozikwa. Haniyeh ambaye alikuwa Teherani kuhudhuria hafla ya kuapishwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian aliuawa pamoja na mlinzi wake kwenye shambulio la kigaidi lililotekelezwa na utawala wa Israeli kwenye makazi yake kaskazini mwa Teheran mapema Jumatano. Mapema Alhamisi asubuhi, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei aliuswalisha umati mkubwa wa Waislamu walijitokeza kwenye swala ya maiti ya Ismail Haniyeh na mlinzi wake. Swala hiyo ya maiti iliswaliwa katika viwanja vya chuo kikuu cha Teheran. Vile vile, kwenye kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kilichoitishwa kwa ajili ya kujadili mauaji ya kigaidi ya Ismail Haniyeh yaliyofanywa na utawala wa kigaidi wa Israeli, viongozi wa baadhi ya nchi wamesisitiza kuwa mauaji ya mkuu huyo wa ofisi ya kisiasa ya Hamas ni natija ya kuzembea jamii ya kimataifa na kutochukua hatua ya kusimamisha mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala huo huko Gaza. Miezi 10 imepita tangu utawala wa kibaguzi wa Israeli uanzishe mauaji dhidi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza, sambamba na utawala huo kudondosha maelfu ya tani za mabomu yenye uharibifu mkubwa kwenye maeneo ya makazi huko Gaza na kuwa shahidi wa Palestina wapatao 40,000 pamoja na kuharibu miundombinu yote ya eneo hilo. Utawala huo wa kigaidi sasa umeweka suala la kuwaua kigaidi viongozi na makamanda wa Hamas na Mukawama kwenye ajenda yake ya kazi. Utawala huo unaokalia kwa mabavu Quds tukufu ulimuua Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, alfajiri ya Jumatano Julai 31 mjini Tehran. Haniyeh ndiye afisa mkuu zaidi wa kisiasa wa Hamas ambaye ameuawa kigaidi na Tel Aviv. Sababu kadhaa zinaweza kujadiliwa kuhusiana na uamuzi wa Wazayuni wa kuongeza hatua zao za kigaidi katika eneo. Sababu muhimu zaidi bila shaka ni uzembe unaoonyeshwa na jamii ya kimataifa katika kukabiliana na jinai na ugaidi wa wazi unaofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya watu wa Palestina. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ndio taasisi muhimu zaidi iliyo na jukumu la kuleta, kudumisha na kuimarisha amani na usalama katika ngazi za kimataifa. Lakini kwa bahati mbaya, baraza hili limekuwa mateka wa sera za Marekani ambayo inautetea utawala wa Kizayuni kwa kila njia na bila masharti yoyote. Mauaji ya kimbari huko Gaza yalianza kutekelezwa bila azimio lolote zito na kali la Baraza la Usalama, jambo ambalo lilitokana na uungaji mkono wa Marekani kwa Wazayuni. Kufika sasa, wajumbe wa kudumu na wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama wamewasilisha mapendekezo na maazimio kadhaa ya kupinga jinai za Wazayuni huko Gaza, lakini kila mara Marekani imekuwa ikiyazuia kupitishwa kwa kutumia vibaya na kimaslahi kura yake ya turufu, na hivyo kuwaruhusu Wazayuni waendelee kuwaua kwa umati na kigaidi wa Palestina wasio na hatia. Uzembe wa jamii ya kimataifa na kushindwa kukomesha jinai hizo za Wazayuni zisizokuwa na mfano wake dhidi ya wakazi wa Gaza ni jambo lililo dhahiri kiasi kwamba hata baadhi ya wanachama wa baraza hilo wamekiri waziwazi ukweli huo mchungu katika kikao cha karibuni cha Baraza la Usalama. Mwakilishi wa China kwenye Umoja wa Mataifa amesema sababu ya hali ya sasa inatokana na kushindwa kufikiwa usitishaji vita huko Gaza. Vile vile, kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran Ali Bagheri Kani amesisitiza haki ya asili ya Iran ya kujilinda na kuchukua hatua za kujibu baada ya Israeli kumuua Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, mjini Teheran. Bagher Khan amesema hayo kwenye mazungumzo ya simu na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres Alhamis, siku moja baada ya Haniyeh kuuawa kwenye kitendo cha kigaidi cha Israeli. Ameongeza kuwa kitendo cha kigaidi cha utawala wa Kizayuni cha kumuua Ismail Haniyeh mjini Teheran si tu kwamba kimekiuka mamlaka ya kitaifa ya Jamhuri ya Kiislamu, bali pia kimehatarisha amani na usalama wa kieneo na kimataifa.
Amesisitiza kuwa Iran haitaacha haki yake ya asili ya kujilinda na kuchukua hatua za kujibu za kuwaadhibu Wazayuni wahalifu. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran amesisitiza pia ulazima wa kufanyika kikao cha dharura cha mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu ili kulaani na kukabiliana na vitendo vya jinai vya utawala wa Israeli. Hani ambaye alikuwa Teheran kuhudhuria hafla ya kuapishwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian aliuawa pamoja na mlinzi wake kwenye shambulio la Israeli kwenye makazi yake kaskazini mwa Teheran mapema Jumatano. Vilevile, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon amesema kuwa kwenye kambi ya Mukawama wakuu na makamanda wa kambi hiyo hawajifichi bali wako katikati ya medani ya mapambano na wanakufa shahidi kwenye medani hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Saidi Hassan amesema kwenye hotuba aliyotoa kwenye shughuli ya maziko ya shahidi Fuad al-Shukri, mmoja wa makamanda wa ngazi za juu wa Hezbollah ya Lebanon. Katibu mkuu wa Hezbollah Lebanon ameongeza kuwa sisi tuko pamoja na Hamas kwenye mukawama na mapambano ya kufa shahidi katika njia ya haki na tuna yakini kwamba ushindi ni wetu. Amesema kuwa adui mzayuni ameshambulia jengo lililojaa raia wakati walipoendesha shambulio la kigaidi la kumua shahidi kamanda Fuad Shukri, ambapo miongoni mwa watu waliouawa shahidi kwenye jinai hiyo alikuwemo pia mshauri mmoja wa kijeshi wa Iran na makumi ya watu wamejeruhiwa. Vilevile, wanajeshi wa Israeli wamefanya shambulizi la anga dhidi ya shule inayowahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao huko Shejaiya katika mji wa Gaza na kuua takriban watu 15 na kujeruhi makumi ya wengine. Msemaji wa ulinzi wa raia wa Gaza Mahmoud Basal amesema kwenye ujumbe wa video kwamba siku ya Alhamisi vikosi vya Israeli vililenga shule ya Dalal al-Maghribi ambayo ilikuwa na makazi ya watu waliokimbia makazi yao kwa makombora matatu na kuharibu kabisa eneo hilo. Mashambulizi hayo ya anga yamesababisha vifo vya watu 15 wakiwemo watoto wawili na wengine 40 kujeruhiwa. Jeshi la Israeli limekiri kuwa lililenga shule hiyo kwa madai kuwa ilitumiwa kama maficho ya wapigania ukombozi wa Palestina wa kundi la Hamas. Harakati ya Mukawama wa Palestina Hamas imesema shambulio hilo ni mauaji mapya yatakayowekwa kwenye orodha ndefu ya mauaji yaliyofanywa na jeshi la Israeli. Vilevile, gazeti la New York Times la nchini Marekani limeripoti kuwa safari 18 za ndege za kimataifa zilizokuwa zikielekea kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv, mji mkuu wa utawala wa Kizayuni, zimefutwa bila kuashiria kiwewe kilichowakumba Wazayuni baada ya jinai zao za siku chache zilizopita dhidi ya makamanda wa Mukawama. Gazeti la New York Times la Marekani limeandika kuwa Alhamis uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv ulifutiwa safari 18 za ndege za kimataifa. Gazeti hilo limefafanua kuwa mashirika ya Ujerumani, Uswizi, Austria, India na mashirika ya ndege ya Marekani ya Delta na United hayakupeleka ndege zao kwenye uwanja huo wa ndege wa Tel Aviv. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesema jinai za hivi karibuni za Israeli kwenye eneo la Asia Magharibi zimechochea moto wa magharibi na ghadhabu miongoni mwa wapiganaji wa makundi ya Mukawama ambao sasa wana azma thabiti ya kulipiza kisasi mkabala wa utawala wa Kizayuni. Meja Jenerali Hossein Salami, kamanda mkuu wa Sepah, amesema Alhamis kwenye ujumbe wa kumwenzi mshauri wa kijeshi wa Iran Milad Bidi, ambaye ni miongoni mwa wahanga wa operesheni ya umwagaji damu ya utawala wa Israeli dhidi ya Beirut, mji mkuu wa Lebanon. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.